Ndani ya mji wa Baraka ambako vitendo vya wizi vyaendelea kushuhudiwa ndani ya mji wa Baraka licha ya juhudi zinazofanyika na vitengo husika na usalama siku hizi ndani ya mji wa Baraka. Kisa cha hivi punde kimeshuhudiwa kwenye kata la Matongo usiku wa mkia Ijumaa hii ya wiki tunayo, ambako duka la baba mmoja lilitembelewa na wevi wasiojulikana na wenye kushikilia silaha mikononi, jambo ambalo limelaaniwa vya kutosha na asasi za kiraia. Bwana Angale Isanganino ni koordineta wa shirika la raia la Machozi ya Raia mjini Baraka, ameeleza kwa masikitiko makubwa jinsi hali ilivyokuwa.
Quartier Matongo Avenue du Torah kunapitikana jambo lisiyofurahisha raia, jambo la wizi ndani ya nyumba ya mzee anayoitwa Kaleba Mtendalika kuliingia wahalifu wasiojulikana majina yao au masura yao, walivunja nyumba na kuingia ndani na kuchukua vitu vilivyopatikana ndani ya nyumba ile, vitu ambapo wale watu waliobeba walibeba matera kubwa, wakabeba kuku, wakabeba sima na wakabeba sakoshi iliyokuwa madocument parcellaire ya mzee ule. Ndugu mtangazaji, sisi kama vile vuguvugu Machozi ya Raia tunakemea vitendo kama vile vinavyozuka ndani ya mji wetu wa Baraka. Sio vitendo vya maendeleo, bali ni vitendo vya kurudishana nyuma. Tunaomba kwa wahusika wa serikali wanaohusika na ulinzi wadeploye watu wa usalama ili wazidi kutumikisha usalama ndani ya quartier ile ya Matongo Avenue du Torah. Vraiment mzee ule gisi sie tulipofika pale sisi kama vile watu wa vuguvugu Machozi ya Raia, mzee akatupatia ripoti ya jinsi vitu vilivyobebewa. Tumeona huruma sana kwa vitendo vile, donc tunavilaani vitendo vile vinavyopitika ndani ya quartier Matongo Avenue du Torah. Sio vitendo vizuri, ni vitendo vya kurudishana nyuma. Tunahitaji sana serikali kuyashughulikia maneno kama na ile na kuzidi kuwaongeza watu wanaohusika na usalama kwa kulinda raia. Raia ina haki ya kulindwa. Hayo ndio tunasema kama sisi vuguvugu Machozi ya Raia, ndugu mtangazaji.
Asante sana. Ni sauti yake Angale Isanganino ambaye ni koordineta wa shirika la raia la Machozi ya Raia ndani ya mji wa Baraka, kilaani vikali kitendo cha wedhi ambacho kilishuhudiwa huko Matongo ni ndani ya mji wa Baraka. Msikilizaji, tupo ndani ya mji wa Baraka imara. Ni kwamba kitengo husika na ufugaji na uvuvi mjini Baraka waomba kwa wavuvi kushirikiana na vitengo husika na usalama majini ili kukomesha vitendo vya uhalifu na wedhi vinavyopitikana baharini vikilenga wavuvi. Wito huo umetolewa naye inspekta wa kitengo hicho Bwana Kibukila Kanganjo Joseph. Tumsikilize akihojiana na mwenzetu Joyce Lajwa.
Kitengo cha pêche élevage tunakuwa na polisi lacustre, ni wale wanatuaccompagner, bale banafanya patrouille mumaji kwa ajili ya kukingia bapêcheurs na yule wizi. Na kingine kienteza kuongeza ni kwamba benzetu bapêcheurs nao batufaciliter tâche, sababu mara kwa mara tukasema tufanye recensement ya bapêcheurs ni ba kwanza kwanza kupinga, eh? Na tujue kama adui wa pêcheur ni pêcheur. Bakaniiba moteur, mimi pêcheur, mwingine mwate nunua atakuwa pêcheur. Alors tukaidentifie ile mamoteur, moteur tele ni ya mtu fulani, tunaenda ikuta kwa mtu fulani, ile itaweza kulimiter ile bwizi. Lakini bapêcheurs kaambia tufanye recensement, batu wafanye recensement, bajulikane, kila mtu aorozeshe vyombo vyake vya kazi, ni bakwanza kwa kupinga. Na hivi nikizani wanaanza ona que venye tuko nasema ni kweli. Service ya pêche élevage haiko service adui ya bapêcheurs. Tunapasha tumika sambamba na bapêcheurs, tuimizane, tushauriane na tukamate mipango pamoja kwa ajili ya kuepukana na ile wizi ambayo inafika ndani ya bahari pa usiku, wakati wa pêcheurs wiko wanafanya kazi yao ya kila siku.
Na je, mchango wa wavuvi kwa kitengo chenu kinakuwa mchango gani?
Mchango wa wavuvi kwa kitengo chetu, wavuvi wanalipa tax za leta. Bon, tuna donc ile taxe za leta zinalipishwa kwa wale ambao wanaingia kuroa. Akisha roa, kama amepata angalau kidogo, analipa taxe ya leta. De deux, banauza mapermis de pêche, ile nayo inaingiza pesa mfuko wa serikali. Niyo vitu viwili ambao tunafanya pamoja nao, na kwa kukamata ile mechantillon inatupermettre pia tujue statistique ya quantité ya samaki ambao imeuawa kwa siku, kwa mwezi mpaka kwa mwaka muvile ya Baraka. Na alika bapêcheurs bote tutumike mkono kwa mkononi, kila mtu aheshimu kazi ya mwenzake, na mashauri tunawapatia vraiment baishike. Tunaposema tufanye recensement, batufacilite le recensement ifanyike, ile itaruhusu kupunguza bwizi na kila mtu ajue vitu vyake vyenye iko navyo vya kazi. Jambo lingine ni kusema kwamba kuhusu tu wizi, benzetu benye banatuaccompagner ama polisi lacustre, vraiment ingikuwa heri pia bawe dotés na vyombo vya kazi, sababu kuna mara wanakosa mtumbu, kuna mara wanakosa ile moteur, na wakakuwa na mtumbu na moteur carburant wanakosa. Alafu bile vitu yote ingikuwa aseme biko ingikuwa vizuri wao wanafanya patrouille kila siku kwa kuprotéger bapêcheurs vetu.
Ni sauti yake Inspekta Kanganjo Joseph, mkuu kiongozi wa kitengo husika na uvuvi na ufugaji ndani ya mji wa Baraka. Msikilizaji, tujielekeze huko Sebele ambako ugonjwa wa kipindupindu waibuka kwa kasi kubwa kijijini Sebele ndani ya sekta ya Nganja tarafani Fizi, huko vifo visivyojulikana, magonjwa pamoja na kesi zingine zisizothibitishwa zikiendelea kushuhudiwa. Wakati wa mahojiano na idhaa yako, Bwana Enyambwe Asa, coordinator wa shirika la raia eneo hilo, amethibitisha habari hii na kuomba serikali kulishughulikia hili mapema kabla ya hali haijawa mbaya zaidi. Tumsikilize Enyambwe Asa akieleza kwenye microphone ya redio yako.
Ugonjwa wa kipindupindu inatomboka sana hapa kwetu Sebele. Watu wako wanaingia hospitali asubuhi, mchana, magharibi, na hivi iko ina risque batu kukufa mingi. Ile kama se shirika la kiraia tunapeleka malalamiko kwa wahusika wale ambao wanaangalia na afya ya watu, donc wale waganga wakuu kuangalia namna gani jinsi ndo watarenforcer madawa ku centre de santé, pia même ku centre hospitalier yetu hii yetu yenye tuko nayo hapa Sebele. Kwa hiyo barenforcer ma médicaments, sababu ugonjwa inatomboka hapa Sebele, inatomboka zaidi sana. Ile vraiment tunapenda kuinterpeller ile en urgence ku niveau ya ba autorité benye surtout ya baganga, ile iko hivyo. En plus tunapenda kuambia hata wakaaji wa Sebele ya kwamba tuwe makini kwa kujiimpliquer mu marègles d'hygiène, tuingie mu kutumikisha usafi, donc mazingira iwe safi. Ile déjà ni umojawapo kwa kukingia ni ile na ile magonjwa ya kipindupindu. Pia tuwe wa kwanza kuelimisha pia hata watoto wetu wakati wanaenda chooni, mkurudia wanawe kumikono, wasianze logota vitu kiolela. Bo hii ni wakati kwanza ya embe, bo watoto na wengine tu hata hawa wamama wengine wako wanakula kula embe ambazo hazijakomaa. Donc ile yote ni masababisho kubwa ambayo inaleta ile ugonjwa wa kipindupindu. Kwa hiyo tunapenda kurappeler tena ku population que bawe makini, kwa maana ile ugonjwa inakuya kwa kasi zaidi. Na plus tunapenda kuambia watu ya kwamba wakati mtu anaanza kamati ile médecine déjà kutapika ya kuhara, il fallait awe acheminer ku centre de santé ou soit à l'hôpital mun urgence par rapport à kwenda muuzia madawa ku pharmacie, panapeleka ku vituo vya afya kule. Ile yote itatusaidia. Na tunaweza pia kuambia na sehemu zile ambazo watu wako wanakutanana zaidi, kwanze kuwa hata robinet soit ile yenye tunaita lave-mains yanze kuwa pale kwa ku intervenir ile nini ile mamaladies surtout ya kolera isikuwe atake watu wakati wako muvikundi fulani.
Sauti yake Enyambwe Asa, mkuu kiongozi wa shirika la raia kwenye kijiji cha Sebele kinachopatikana ndani ya sekta ya Nganja ni ndani ya tarafa la Fizi. Msikilizaji, tujielekeze huko Mboko ndani ya sekta ya Tanganyika ambako mkuu kiongozi wa sekta ya Tanganyika tarafani Fizi awapa onyo wazazi wanaotuma watoto wao kutembeza biashara ndogo ndogo kama vile mboga za majani wakati wa masomo, huku akisema kuwa atakayekamatwa ataadhibiwa vikali na vitengo husika na haki ya watoto. Mioba Kano Gedeon ni mkuu kiongozi wa sekta hiyo ya Tanganyika, alieleza mengi kwenye vipaza sauti vyetu na kueleza yafuatayo.
Kuna watoto ambao wanatumwa na wazazi wao wakati wa masomo kuanza saa 1 hadi saa 6, watoto wanazurura na biashara kwenye vichwa. Kuna wazazi wengine wanatuma watoto kwenye bahari ziwa Tanganyika mida ya saa 11 ya usubuhi, saa 10 ya usubuhi kwenda kungoja wale wa filema ya. Na ambia raia kwamba tumekataza hiyo sisteme ya wazazi kunyanyasa watoto. Yule mtoto ambaye atapatikana ana samaki kwenye kichwa, ana lengalenga kwenye kichwa, ana sombe kwenye kichwa, kwanza saa 1 mpaka 12 zile samaki zitakamatiwa na polisi ama na jeshi ama na ANR na zinakuliwa na yule mtoto, tunamtia korokoroni. Yaani tukitia yule mtoto korokoroni, yule mzazi wake ambaye hapendi mtoto asome atapatikana, ataonekana. Hiyo ni ujumbe napatia raia hii uangalisho kutuma watoto kipindi cha masomo.
Mchakato mrefu na mgumu wa anza baada ya kusainiwa kwa mkataba wa amani kati ya DRC na nchi ya Rwanda. Ili kuliangazia hili, mwenzangu Lungange Lusambia na ripoti kamili.
Picha ya mfano ya pamoja ilipigwa Washington na marais wa Rwanda na Kongo. Walialikwa Marekani na Donald Trump ili kuidhinisha kile kinachojulikana sasa kama mikataba ya Washington ya amani na utulivu. Sherehe hiyo ilihudhuriwa na wakuu wengine kadhaa wa nchi kutoka bara la Afrika, hususan Burundi, Kenya, Angola na Togo. Hata hivyo, hali ya usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo bado ni ya wasiwasi. Ilichukua karibu mwaka mmoja kufikia utiaji sahini huu. Mwaka mmoja tangu mkutano ulioshuhudiwa huko Luanda, Angola, ambapo wakuu hao wawili wa nchi walitakiwa kujitolea kwa tamko la pamoja. Sasa changamoto ni kujaribu kutekeleza mikataba hii ya Washington. Kupungua kwa mapigano bado si kweli. Kama uthibitisho, mapigano makali yaripotiwa katika siku za hivi karibuni katika mkoa wa Kivu Kusini. Mapigano haya yamesababisha tena watu kuhama makazi yao, lakini makubaliano yaliyosainiwa hayana mifumo ya kufungamana. Kwa mfano, hakuna vikwazo vilivyowekwa kwa kutokutekeleza ahadi hizi, na nchi zote mbili bado zinaweka masharti ya utekelezaji wa makubaliano haya kwa masharti ya awali. Kuvunjwa kwa kundi la waasi wa Kihutu wa Rwanda FDLR upande wa Kigali na kuondolewa kwa wanajeshi wa Rwanda katika ardhi ya DRC upande wa Kinshasa.